Naam, hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari ujio wa habari za moto. Kivu ya Kusini, M23 wapata pigo kubwa tena. Kinshasa, siri kubwa na za hali ya juu za Joseph Kabila Hippolyte Kanambe zafichuliwa. Washington, Ufaransa yaonyesha msimamo wake kuhusu magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa. Ikiwa ni tarehe 23 za mwezi wa 8 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Huku unasikiliza Baraka1 TV, na kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo unaziona kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio yote ambayo yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mara moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka jimboni Kivu ya Kusini. Kivu ya Kusini, M23 wapata pigo kubwa tena. Ndege isiyokuwa na rubani aina ya drones ya magaidi wa M23 yenye mfumo wa kamikaze imeweza kuangushwa huko jimboni Kivu ya Kusini na wazawaza baada ya droni hiyo kujaribu kuzunguka katika anga ambayo inamilikiwa na wazalendo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndege hiyo iliangushwa huku wazalendo na FARDC wakiwa katika harakati za kujiimarisha dhidi ya magaidi wa M23 na wakiwa tayari kupambana kwa ajili ya kuweza kuchukua maeneo yote ambayo yamekuwa yakidhibitiwa na magaidi wa M23. Kitendo hicho ni kitendo cha ungwana na kitendo chenye ubavu mkubwa, na hivyo kuweza kuipa hasara kundi la magaidi wa M23. Itafahamika kwamba hii sio mara ya kwanza kwa wazalendo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kudondosha drones aina za kamikaze ambazo zinatumiwa na magaidi wa M23.
Drone ya M23 déjà tozwi yango. Yango wana. Drone ya M23 déjà lelo tokweyisi yango. Yango wana. Yango wana vraiment ekwei, tokweyisi yango vraiment na Nzibira. Ekwei.
Jimboni Kivu ya Kusini, huko huko tarafani Uvira, jijini Uvira, wazalendo wahitajika kuacha kujibakiza ndani ya miji, badala yake wanatakiwa kuweza kuungana, kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kuanzisha mashambulizi dhidi ya magaidi wa M23.
Wa MRPDP wote wenye wako ku Ligue de Front wabakie pale imara ku Ligue de Front, pasikuwa wakubanduka. Wenye kuwa Kale, Kabare, Shabunda wasibanduke, wenye kuwa Rurambo kwa General Koke wasibanduke, wenye kuwa Ruhwinja bwana Boni Ide msitikishike, wenye kuwa Kageregere bwana Mustafa Ade Miloge na G3 Mike Kageregere msihangaike. Tanke ningaliki komanda mwenye nilikuwa premier resistant muvile ya Uvira kurudisha amani muvile ya Uvira. Hakuna mtu ambaye anaweza kakuya kisha katuweka akatukamata nontage akatukamata kwa petit frere wake au akapenda kutuordonner ma desordre. Nalamusha wito wa wazalendo wote mahali pote mlipo Kongo nzima, muamuke na tuanze vita, tutoke mu masantre vile, tutoke mu mungini, twende tupige adui, na kila mtu aache babolotie wake wakiwa wanamtafutia gisi atakula upesa za Kongo, utaxe za Kongo zitulishe mahali pote tutakuwa kwenye shamba la vita, lakini kubakia mdesordre Uvira haitakuwa na maana. Ule mwana jua hayaenda kufro, tunaamusha kila mzalendo aone kama adui ana progresse, Adui iko karibu yetu, adui iko na progresse asubuhi kama vile mchana. Si hatuna besoin mambo ya cessez-le-feu, tunatangaza vita contre M23. Kila mzalendo mwana jua atanifata nyuma yangu au atakuwa mbele yangu nimfuate nyuma, twende tupige adui, hapana kubakia tena mcessez-le-feu. Mambo ya cessez-le-feu ishe, juu adui anazidi kuangamiza mama zetu na kubaka wadada zetu Bukavu na Goma. Kama FARDC iko mcessez-le-feu, sie tunapinga ile cessez-le-feu yabo, na kama hawatakubali kutu sie tuwaappuyer mu opération, sie tutaenda mbele, watakuya nyuma yetu. Lazima tupige adui mwenye napenda kuangamiza Kongo. Kesho kila mzalendo yote alamuke asubuhi ajue tunaenda anza vita contre M23 mwana progresse. Basoda bangu wenye wako Rurambo, wenye wako Kageregere, wako Ruhinja. Kama hakuna munition, ile munition tuko nayo kidogo itakamata ingine munition. Masango bwana machozi ya kuku mjiprépare. Wazalendo wote wa MRPDP mjiprépare. Hakuna mwata bakia mwingine mu distraction na marenyo ina haitakuwa na faida. Gerard Makanaki, najua unapenda nchi yako. Kashumbo napenda nchi yako. Landa Bango napenda nchi yako. Muone gisi Rukumeta alituacha. Mwe mnabakia mdistraction. Wenye waliua Rukumeta tuwaache. Jeshi lote la Rukumeta najua mimi niko en coalition na Rukumeta, liamuke na kuanzia kesho FARDC kama haitaenda mbele itupatie vifaa, itupatie munition, sie twende mbele tupige adui. Accent gouvernorat kama nayo haitachia commission ya kutulisha itoke, tutie gouvernorat wazalendo iongoze Uvira jusqu'à nouvel ordre. Tukimaliza vita gouvernorat administrative itarudia. Taxe za hapa Uvira zilishe wazalendo kuligue de front. Asante, usikivu mwema kwa wote. Ni General Meshake Radi Mvuma MRPDP premier resistant na meya wa jiji Kikafara Kapenda kurudisha amani mjiji la Uvira tukishirikiana na wengine wa general wenye walikuwa Uvira. Asante.
Na baada ya taarifa hizo tuingie jijini Kinshasa ambako siri kubwa na za hali ya juu za Hippolyte Kanambe Joseph Kabila zafichuliwa. Aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo takriban miaka isiyopungua 18, Joseph Kabila maarufu kama Hippolyte Kanambe, hatimaye kesi yake iliweza kurudishwa tena mahakama katika mahakama kuu ya jeshi jijini Kinshasa, ambako wakili wa serikali wameweza kutoa siri nyingi. Siri hizo zinamhusu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Siri moja kubwa ni ile ya kutengeneza uraia wa kujifanya kuwa ni Mkongomani mtoto wa Katanga, ili wali yeye ni Mnyarwanda ambaye wazazi wake baba mama wote ni wa asili ya Kinyarwanda. Siri nyingine kubwa ni kwamba Bwana Hippolyte Kanambe aliweza kutengeneza mama bandia ambaye ni Mama Sifa, wala sio mama yake mzazi, badala yake ni mama bandia ambaye alitengenezwa kwa ajili ya kujiimarisha kiusalama zaidi. Mawakili wa serikali wamejiuliza maswali mengi, kwa nini nduguze wa Bwana Hippolyte Kanambe anavyojiita wakiwa wanataka kuweza kutengeneza ushahidi, ni walihitaji kuweza kupima damu kati ya wao na huyu ambaye anajiita Hippolyte Kanambe, lakini ombi hilo lilikuwa likitupiliwa mbali mara kwa mara na Hippolyte Kanambe. Kitendo hicho kinaleta wasiwasi na kunaviashiria kwamba ni kweli huu bwana ni mhalifu, muhaini na wala sio Mkongomani, na hivyo upande wa wakili wanataka Bwana Hippolyte Kanambe kuweza kuondolewa uraia wake na asiitwe kamwe kuwa alikuwa rais wa nchi Mkongomani, badala yake aitwe alikuwa rais wa nchi mpelelezi ambaye alitumika kwa ajili ya maslahi ya Rwanda.
Nous disons que se connaissant rwandais, et ça sera démontré par Maître Dimoué et Maître Kabengela, mais pour se faire congolais, on a créé même sa mère ici. Et c'est comme ça que nous l'avons connu comme fils de Mzee. Mais c'est lui que vous jugez, parce qu'il a aimé ce pseudonyme.
Et quand même Yasser Arafat meurt, il est enterré, pas comme Mohamed, tout le nom de sa naissance là, très long, mais il est enterré comme Yasser Arafat, son pseudonyme, qui n'est pas son vrai nom de naissance. La même chose, quand vous jugez cet homme, le prévenu, vous jugez le vrai Hippolyte Kanambe, mais par son pseudonyme, qui n'est pas alias Joseph Kabila. Là, c'est déformer les choses. Non, vous utiliserez le nom que lui a utilisé pour nous cacher le vrai nom de Hippolyte Kanambe. Donc, vous jugez Joseph Kabila par son pseudonyme là, de Joseph Kabila, c'est lui le prévenu qui, quand bien même il est, non, il serait Kanambe, mais il a caché le Kanambe pour aimer le pseudonyme et le présenter devant le public tant international que congolais. Maintenant, quand la chute de Goma arrive et Bukavu, lui appuie le M23 en disant que leur combat était légitime, les aspirations légitimes du peuple congolais étaient incarnées par le mouvement insurrectionnel AFC M23 RDF. Et c'est pour cela que l'auditeur général le défère devant votre haute cour. Est-ce que vous êtes son
Huku unasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Dieudonné Butoto akiwa anasikiliza Baraka1 TV. Unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja turudi huko Washington ambako Ufaransa yaonyesha msimamo wake kuhusu M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF. Hiyo siku ya Ijumaa, baada ya serikali ya Marekani kuitaka Umoja wa Mataifa kuandaa kikao cha dharura kuweza kuzungumzia hali inazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku magaidi wa M23 wakizidisha mauaji, uporaji, ubakaji dhidi ya raia wasiokuwa na hatia, na hatimaye kikao hicho kilifanyika siku ya Ijumaa. Upande wa Ufaransa umeweza kuonyesha malalamiko yao na kusikitishwa kwao na vitendo vinavyofanywa na magaidi wa M23, na huku wakihitaji kuweza kuheshimu makubaliano yaliyofanywa ya 2773 ya wakati Umoja wa Mataifa inaitaka serikali ya Rwanda kuweza kuondoa vikosi vyake mara moja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia kuacha kuwasaidia magaidi wa M23. Upande mwingine pia Ufaransa inahitaji serikali ya DRC pamoja na magaidi wa M23 wote kuweza kuheshimu CCLF na kukaa kwenye meza ya mazungumzo. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV kwa asubuhi hii ya tarehe 23 za mwezi wa 8 2025. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 ambako utasikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mimi ni ndugu yako Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP. Chao chao.